Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli ya Maya. Kwa wewe ambaye utakuwa ni mgeni katika chaneli yangu, yani ni mara ya kwanza kunisikiliza mimi Maya, nikukaribishe sana na nikwambie kwamba hii ni chaneli ya tiba. Tunazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusu urembo, ushauri na kadhalika. Kwa hiyo ili kuwezelea kupata mafunzo yangu, basi bonyeza neno subscribe hapo, utajifunza mambo mengi mbalimbali. Usiache kuniuliza swali lolote ikiwa una maswali, ushauri na kadhalika. Sasa leo bwana, nitazungumza jambo moja sana. Kwa wewe ambaye huwa unachoka sana asubuhi ama unaamka na uchovu kwa namna moja ama nyingine, mwili kuchoka, lakini pia kuwa na maumivu ya mgongo, viungo na kadhalika. Leo nataka nikufundishe dawa nzuri kabisa na kila kitu kitakuwa sawa. Kwanza katika chaneli yangu hii napenda kutoa mafunzo ambayo ni maisha tunayoishi kila siku kama kawaida, changamoto zinazotukuta katika maisha yetu tunayoishi kila siku. Kwa hiyo kuwa na jambo la uchovu ni hali ya kawaida, lakini kuna mtu yeye kwenye maisha yake uchovu kwake imekuwa inajirudia mara kwa mara. Lakini pia ni vitu gani vya kufanya ili uweze kujisikia mwili wako uko vizuri na unaweza kufanya kazi vizuri na mambo yako yakaenda sawa sawa. Kuna watu wengine wanapokuwa wanapata uchovu, yeye anatumia tu dawa, dawa, dawa. Mara nyingine dawa hizo zinakuwa sio nzuri sana, ikiwemo kusababisha matatizo mengine ama mwili kuwa sugu kwa ajili ya kutumia vidonge mara kwa mara. Kwa hiyo hii njia nayoenda kukufundisha ni njia ya asili ambayo itakufanya wewe kuweza kuwa huru pale ambapo unapata maumivu ya viungo, uchovu na kadhalika bila kutumia madawa. Kwanza kitu cha kufanya endapo utakuwa umeamka na uchovu sana na kusikia mwili kuchoka, utatakiwa kufanya kama inavyoelekeza hapa. Ingawa kuna dawa nyingine za asili, kama hii ni dawa moja hapo ambayo nimeshika. Hii dawa inasaidia hasa katika mafua, lakini katika habari ya uchovu. Hii inaitwa Alimiti guys. Muona hii dawa? Hii dawa ipo kama mithili ya dawa ya kuchua kwa harufu yake, ama ipo kama mithili ya dawa fulani kama kofta, dawa ile ya kifua, ama sijui nizungumze nini, kama pipi kifua hivi, ina ladha hiyo. Na ni kali kweli kweli hii dawa. Lakini hii dawa inatumika kuondoa uchovu. Sasa hii dawa kama utaikosa hii dawa, unaweza kutumia njia nyingine ambayo nitaelekeza, lakini njia hii ni nzuri sana. Hii dawa inaitwa Alimiti. Ni kwa ajili ya kuondoa uchovu wa mwili, kurekebisha viungo vya mwili, kufanya mwili ukarudi katika ile hali ya kawaida. Sasa kama utakosa hii dawa, unaweza kutumia chumvi ya mawe ama chumvi ya kawaida, kwa sababu chumvi ya mawe ama chumvi ya kawaida zote ni chumvi, zinatofautiana, lakini zina pawa kubwa sana. Ingawa chumvi ya kawaida haiwezi kuwa na pawa ya chumvi ya mawe, kwa sababu chumvi ya kawaida tayari imeshapita viwandani, chumvi ya mawe ile tayari ni original kutoka katika asili yake. Sasa guys, kitu cha kufanya, utachukua maji yako ya moto, kisha utachanganya hii alimiti kidogo. Lakini kama utakosa alimiti, kwa sababu hapa niko naelekeza dawa za asili za kuondoa uchovu, maumivu ya mwili bila kutumia madawa mengine, utachukua chumvi ya mawe madonge 7, utatia katika maji yako ya moto na kisha utaoga mwili wako pale ambapo unahisi uchovu bila kutumia kidonge ama kufanya njia nyingine yoyote ile ya kuondoa uchovu. Jaribu kutumia chumvi ya mawe guys, ama alimiti. Utaweka katika maji yako ya kukoga, kisha utakoga mwili wako vizuri sana. Hii inasaidia kuondoa uchovu. Lakini pia kitu kingine, kama we ni mtu ambaye unatoka katika shughuli zako asubuhi na unarudi jioni katika mihangaiko yako, na unahitaji asubuhi uweze kuamka ukiwa mwili wako uko vizuri, mwili wako una afya tele, mwili wako una nguvu na bila kuwa na uchovu wa aina yoyote, hakikisha Unaoga chumvi kabla ya kulala. Yaani kila unapotaka kulala usiku unakoga chumvi. Katika maji yako ya kuoga, oga chumvi mara kwa mara. Oga chumvi mara kwa mara. Na ikiwa utafanya hivyo utaepukana na vitu vingi sana, ikiwemo mabalaa, nuksi nuksi, lakini pia kikubwa kuondoa uchovu wa kazi na kadhalika. Ukifanya hiki ninachozungumza, ni ngumu sana kwako kupata ule uchovu wa mara kwa mara, lakini pia kuwa na uvivu usiokuwa na sababu za msingi na kadhalika. Kuna watu wanapitia hali ngumu sana, uchovu huo unasababisha kutokuwa na kufanya kazi zao kwa wakati, kutokwenda kazini kwa wakati. Kwa hiyo ili uweze kuondokana na hilo tatizo, kila unaporudi kutoka katika mihangaiko yako, ogea chumvi ya mawe. Hakikisha hiki kitu ukikosi katika nyumba yako. Pia ukipata alimiti, jambo lako litakuwa ni zuri zaidi. Kwa sababu alimiti inasaidia sana kwa kiwango kikubwa na utasikia mwili wako umekuwa mzuri kabisa. Lakini pia kwa wale wenye baridi katika mwili ama tatizo la kusikia sikia baridi, mwili kutetemeka, ukiogea hii mara kwa mara inapandisha mwili, unakuwa na joto, unajisikia vizuri, lakini pia inazuia mafua na kadhalika. Kwa hiyo ili uweze kufanya mwili wako ukajisikia vizuri, kuondoa uchovu, tumia chumvi ya mawe ama alimiti mara kwa mara pale unapotaka kuoga ama unapotoka katika mihangaiko yako. Ukija katika mihangaiko yako, umeweka maji pale, unachukua vidonge vya chumvi, unaweka pale, unakoga. Na pia unaweza kuoga na sabuni, haina masharti yote kwamba usioge na sabuni ama usioge bafuni, uoge sehemu nyingine, hapana. Hii unaoga sehemu popote, lakini pia unaweza ukaoga na sabuni, ila ishara ya kuweka chumvi katika maji inaondoa uchovu wa mwili, lakini pia inafanya mwili wako unakuwa vizuri na kila kitu kinaenda barabara kabisa. Kwa kama unateseka na uchovu, mwili wako kuchoka, kabla ya kufanya jambo lolote baada ya kutoka katika mihangaiko yako, tumia chumvi kuogea na mambo yako yatakuwa vizuri na mwili wako utakuwa vizuri, lakini pia utaepukana na vile vijicho vijicho, husda, macho ya watu, lakini pia vitu vibaya ambavyo ulikumbana navyo kwa siku hiyo vitakuwa havina nguvu kabisa. Nawapenda sana, hakikisha una like vidole gumba kama hivi sehemu ya hapo ili uweze kupata video zangu nyingine. Pia hakikisha una subscribe na mambo yanakuwa vizuri guys. Bye.